Zaidi ya wananchi 200 waliokuwa wakiishi katika msitu wa hifadhi ya Isawima wilayani Kaliua mkoani Tabora wamepatiwa makazi mapya katika kijiji cha Wachawaseme wilayani humo, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli wakati wa ziara yake mkoani Tabora. Tuungane na Doto Elias kwa taarifa kamili.
Aprili mwaka huu, wilaya ya Kaliua mkoani Tabora ilianza operesheni ya kuwaondoa watu na mifugo iliyokuwa kwenye misitu mbalimbali ya hifadhi wilayani humo. Hata hivyo, hapakuwa na maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya watu na mifugo iliyoondolewa kwenye hifadhi. Agizo alilotoa Rais Daktari John Magufuli la wananchi hao kupatiwa makazi mapya wakati wa ziara yake ya kikazi hivi karibuni mkoani Tabora limetekelezwa.
Umetibu tatizo au ugonjwa wa wasiwasi, kwa sababu ilikuwa tunaishi kwa wasiwasi hapa, lakini bahati nzuri iliyoje na wananchi wako wanajisikia kama leo ndio wamezaliwa. Yaani tunashukuru mno.
Nimesimama hapa mbele yenu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutusikia kilio chetu.
Mkuu wa wilaya Kaliua Abel Busalama ndiye ametangaza utekelezaji wa agizo hilo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kitongoji cha Tulieni katika kijiji cha Wachawaseme.
Sasa kuanzia sasa ninyi ni wanakijiji rasmi wa kijiji cha wapi? Wacha Waseme. Mwenyekiti wenu yuko wapi? Hebu nyanyuka mwenyekiti. Huyu ndo mwenyekiti wetu wa kijiji cha Wachawaseme. Sio kijana kabisa. Rais wetu hataki mchakato, anataka viongozi wake tutekeleze, tufanye kazi, mchakato baadaye. Kwa hiyo tumeona msije mkaanza kuishi hapa kwa wasiwasi, kwa wasiwasi. Sasa mjue kabisa hili eneo ni kwa ajili ya maendeleo yenu.
Wananchi wanatoa ahadi ya kushiriki katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Hawa wananchi wako unaowaona hapa wala sio wabishi, ni wapiga kazi. Sisi tunajitolea bila ubishi, tunajua kwamba serikali ndiyo mambo yote.
Hata viongozi tunaowaweka lazima wapate semina elekezi, wajue mipaka yao ya kazi na uwajibikaji, kwa sababu hatutafuti sifa, tunatakiwa kupiga kuchapa kazi tu.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.